Mdogo, kama tulivyoongea kwenye simu. Yaani kaka mkubwa amekuwa tishio sana hapa nyumbani. Anamsema kaka hapa maneno mabaya ni mpaka mimi anafanya mimi mpaka siishi kwa amani hapa na kaka pia aishi hata kwa amani. Kaka mkubwa amekuwa ni anamsema sana kaka mpaka inakuwa shida hapa nyumbani, hata hatuishi kwa amani.
Huyo Dani mwenyewe yuko wapi?
Yuko huko ndani.
We Dani! Dani!
Naam mama mdogo. Nakuja. Shikamoo mama mdogo.
Kuwa ipate ya kwako. Hivi wewe una shida gani wewe mtoto? Naongea na wewe, una shida gani? Mbona unapenda sana kuwasimanga wenzio?
Sasa mimi nimefanyaje mama mdogo?
Hujui ulichokifanya? Hujui ulichokifanya na kuuliza? Kwa hiyo kukuita hapa kwenye hii nyumba uje ukae na ndugu zako, una kazi ya kuwasimanga, kuwanyanyasa, shida nini? Hapo ulipo si mtu mzima yeye mkubwa wewe. Unalingana na mdogo wako wewe. Simtumbulie macho mimi kama fundi sawa poteza nati. Naongea na wewe nijibu.
Wewe mama mdogo hujui kwamba huyu hapa ana nini, hujui mama mdogo?
Kwa hiyo kama na nini? Cha ajabu kipi? Kipi cha ajabu? Sikiza nikwambie wewe mtoto. Hiyo mwanzo na mwisho kumsimanga mwenzio huyu. Sijui unanielewa? Naongea na wewe. Umekuwa eh? Nakuuliza umekuwa? Wewe mtoto wa design gani wewe? Mwangalie kisura chake kilivyokuwa kidogo. Yaani tabia siitaki, hiyo mwanzo na mwisho. Hivi unanielewa wewe?
Sawa.
Mwangalie kwanza. Yaani kukwambia tuje ukae kwenye hii nyumba na ndugu zako kazi kwa simanga simanga wenzio. Wewe ni mtu gani wewe? Na ni mkubwa hapo ulipo wewe. Wewe ni mtoto mdogo hapo ulipo wewe. Simtumbulie macho mimi kafundi saka poteza nati. Naongea na wewe.
Hayo masimango hayo mama mdogo.
Unataka wewe hayo masimango. Unapomsimanga mwenzio huoni na kuuliza. Wewe si mkubwa wewe. Unalingana na huyu wewe. Unalingana na huyu nakuuliza. Sikiliza mwanangu nikwambie. Naomba uishi vizuri na ndugu yako. Sijui unanielewa?
Nakuelewa mama mdogo.
Ishini vizuri na ndugu wako. Chochote kitakachotokea humu ndani, akiwanyanyasa, akiwanyanyapaa, nipigie simu.
Sawa mama mdogo, nakuelewa.
Sawa wanangu?
Sawa mama mdogo.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ndio hivyo, yani nipigie simu. Akianza kuleta longolongo zake nipigie simu. Nitamnyoosha huyo. Wewe nitumbulie macho kama fundi salo poteza nati hapa. Umesikia?
Nakusikia mama mdogo.
Sawa, mimi sikai sana, naondoka. Nimekuja kuwaona. Ila ngoja nikuachie chochote kitu itakusaidia.
Asante mama mdogo.
Hiyo hela utanunua vitu vidogodogo, matunda, chochote utakachojisikia kununua inunue. Sawa?
Asante, asante mama mdogo.
Kuwa na amani mwanangu.
Asante sana.
Mimi naenda.
Asante mama mdogo.
Sawa.
Bye mdogo.
Bye wanangu.
Ah, mama mdogo.
Kama mdogo na mimi.
Na wewe.
Na wivu hiyo.
Haya, kwa nini?
Ah, bye mama.
Ah.
Waleti nikuwekee hiyo hela.
Ha, ili vipi umepewa wewe? Niwekee vipi sasa mdogo? Hiyo vipi?
Ah, umepewa wewe vipi bwana?
Ah, we, mimi sitaki bwana.
Hapo nisikilizeni sasa, nisikilizeni.
Ah, nimepea nitumie mimi.
Nyinyi msianze kupanda panda vitu sina nini nini. Wao sikilizeni. Mimi naambia ukweli hapo na wewe mama mdogo wenu mimi namudu mzee. Mimi namudu yani ukweli nawaambia.
Tumpigie simu, tumpigie simu, tumpigie simu.
Wao sikia. Yaani nataka
Asema nipigie simu.
Hajafika mbali.
na wewe ndio uliompigia simu, si ndio?
Yaani nikamuite. Nikamuite.
Wewe sikiliza. Sawa. Wewe sikiliza. Mimi nakwambia ukweli yani. Mkizingua mpigeni simu nimuone tena mara nyingine. Namudu mimi yule pale.
Mpigie simu mama mdogo. Mpigie simu mama mdogo.
Mbona hujaongea wakati upo hapa?
Ngoja. Ah, ngoja, sasa tumpigie simu, sasa tumpigie simu.
Nisikilize.
Toka hapa, eh. Umezoea kwenye wenzio tu. Kwenda zako.
Hilo
Oa.
Lo, mbaya polisi sisi sio kakaangu wewe. Jitu zima.
limepua.
Na yafai. Jua njaa inauma mdogo.
Tena uma sasa hivi?
Sasa hivi tumekula saa ngapi jamani? Toka asubuhi.
Ah.
Inakuma mapema sana.
Mapema aje bana, nyinyi mfanye mpike tu ule sinja mimi njaa niuma kwa kweli.
Basi ngoja. Taka kidogo tu hapa namalizia hapo. Nitakupikia baadaye.
Baada ya saa ngapi mwisho siku sababisheni vidonda vya tumbo bana? Mpige bana, kaka mwenyewe sana saa ngapi?
Au anarudi. Unajua tuna mishe mingi.
Ushaanza kujilizaliza ukishaona watu, si ndivyo? Wakuonea huruma, sivyo?
Kaka, mimi si ili unionee huruma kaka. Ila kinachoniliza mimi, ile leo na mdogo wako wewe mwanamke ndo amesababisha kaka. Mwanamke mimi ndo kanipa huu ugonjwa.
Ah. Wewe unasemaje wewe?
Kaka, mwanamke mimi ndo kaniambukiza huu ugonjwa kaka.
Ilikuwaje?
Hiyo ni nini?
Wewe umeona nini?
Hujanijibu swali, hiyo ni nini?
Kielele gani kilichokuponza usachi vitu vya watu?
Au majibu ya nani?
Ya kwangu.
Kwa kumbe umeathirika wewe mwanamke?
Hivi ulifikiria mimi na mapenzi ya dhati kweli kwako?
Semaje wewe?
Yaani sina mapenzi yetu kwa mwanaume yeyote yule. Hapo kwenye nipo kwa ajili ya kisasi. Kisasi.
Kwa umeamua kunimaliza, si ndio?
Kisasi.
Kisasi.
Mm.
Kisasi mimi ndio nilikupa huo ukimwi mwanamke, una akili gani? Ah. Wewe mwanamke aina gani?
Anachokisema huko kina ukweli ndani yake?
Kwani mtoto unajikuta nani? Ona ulichokifanya sasa hapa. Kwa nini umekuja kutia chatu kwenye familia yangu? Eh? Yaani umeamua kutoka na unajua kabisa una ligonjwa lako, umeamua kutoka na familia yangu wote ukaniharibia familia yangu. Vipi wewe mdada? Hivi mdada una akili wewe? Mtoto unajikuta nani wewe? Alafu naomba unapo niangalie, naomba niangalie mdada wewe njoo hapa. Naomba kaa hapa.
Nisamehe mdogo wangu, nisamehe.
Naomba unapoongea, naomba uniangalie wewe, sawa eh?
Sikujua.
Hivi unajikuta ni malaya sana au?
Toka kwetu nenda kwenu bana. Oh, nisamehe mdogo wangu, nisamehe mdogo wangu, sikujua hilo.
Nimekusamehe kaka.